Wa msingi na sekondari, wakazi wa Dodoma, wanafunzi, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Awali ya yote, binafsi naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana siku yetu hii ya leo katika zoezi muhimu sana la mchakato wa upelekaji wa elimu katika jamii ya Kitanzania. Ndugu zangu, kama ninavyofahamu, toka serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, ajenda yake kubwa na kipaumbele chake kikubwa ni swala zima la kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu. Katika kufanya hili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliamua kufanya uwekezaji maalum katika sekta ya elimu. Uwekezaji huo uligusa katika maeneo yote elimu msingi, lakini halikadhalika uligusa mpaka katika elimu ya juu. Kwa upande wa elimu msingi, tunaona jinsi gani serikali ya awamu ya tano toka ingie madarakani imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa Kitanzania. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake ndani ya miaka mitano iliyopita na mwaka huu wa kwanza tunaanza katika awamu yake ya pili, alielekeza programu ya elimu bila malipo kwa lengo la kuwasaidia watoto wa Kitanzania. Katika eneo hili hivi sasa zaidi ya shilingi bilioni 24 inatolewa kila mwezi kwa ajili ya kufanya uwezeshaji mkubwa katika sekta ya elimu. Lakini hata hivyo, sambamba na hilo, kazi kubwa iliyofanyika ni swala zima la ujenzi wa miundombinu wezeshi kwa vijana wote waweze kupata elimu. Na ndio maana katika sekta ya elimu pelekea katika upande wa elimu bila malipo, mpaka tunamaliza mwaka jana zaidi ya shilingi trilioni 1.03 ziliweza kutolewa kwa ajili ya program bila malipo. Na hivi sasa kama nilivyosema hapa awali, zaidi ya shilingi bilioni 24 hutolewa kila mwezi kwa lengo la kusaidia vijana wetu. Jambo hili limekuwa limesaidia sana katika utekelezaji wa elimu nchini mwetu na kuwasaidia watoto maskini kuweza kupata elimu. Sambamba na hilo, kazi kubwa iliyoendelea kufanyika ni swala zima la ujenzi wa miundombinu wezeshi, kuwawezesha walimu na wanafunzi, walimu waweze kufundisha katika mazingira rafiki na wanafunzi waweze kusoma katika mazingira wezeshi. Katika upande huu unaona serikali jinsi gani ilivyojiwekeza katika ujenzi wa miundombinu wa shule za msingi na sekondari. Kwa upande wa shule za msingi, kazi kubwa iliyofanyika ya ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyoo, ununuzi wa madawati na ujenzi wa nyumba za walimu. Na upande wa elimu ya sekondari, unaona kazi kubwa iliyofanyika katika swala zima la ujenzi wa maabara, ujenzi wa mabweni na maeneo mengine ambayo yamesaidia sana katika uboreshaji wa elimu katika nchi yetu. Kama mlivyorejea taarifa ya Katibu Mkuu hapa, kazi kubwa iliyofanyika katika serikali ya awamu ya tano katika uwekezaji wa watoto wenye mahitaji maalum. Ujenzi wa mabweni umeendelea katika shule mbalimbali ambazo mwanzo zilikuwa na changamoto kubwa sana. Jambo hili limewasaidia sana watoto wa Kitanzania. Leo hii tukiwa tumekutana hapa katika ajenda ile ile ya kuhakikisha kwamba swala zima la elimu linagusa watu wote wa makundi yote. Ndiyo maana serikali licha ya mwaka wa fedha 2018-2019 kutoa vifaa wezeshi kwa vijana wenye mahitaji maalum, katika mwaka huu unaona tena zaidi ya shilingi bilioni 2.8 iliyotumika kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vipatavyo 51,339 kwa ajili ya watoto takriban 18,488. Lengo kwamba vijana wetu wenye mahitaji maalum waweze kuwa na mazingira yaliyokuwa rafiki katika upatikanaji wa elimu.